Basi wewe ni swala tu la kubaki katika runinga yako na kuangalia mchezo kuvutia huu. Utakuwa ni mpira carpet, mpira chini chini. Umeonekana kama vile una asili ya visiwani Zanzibar. Kababui, namuona Jaba, namuona Ahmed Beto. Timu ya Malindi nao wako vizuri wakiwa wamevalia jezi zao nyekundu zenye mistari. Kanuni kwa upande wa mchezo mpira miguu anaruhusu kwanza kwa mpira, na wanaoanza mpira huu ni timu ya KMKM.
Mechi nambari 70 ndio wenyeji katika mechi,
Mpira katika nafasi.
wanatoa mashambulizi kutoka kaskazini mwa uwanja wa Amani kuelekea kusini.
Kaa vizuri mlinda mlango Sheikh Abdullah. Grayson Gerard anachachatika, punguza punguza katika nafasi na kikunjua. Kaa vizuri mlinda mlango Sheikh Abdullah. Alikunjuka Grayson Gerard akapiga bomu. Bado Bauno kuna mpira. Ilifanywa blocking nzuri na Rush katika nafasi. Piga mpira mrefu juu katika nafasi. Bauno piga mpira nje. Piga mpira lakini mpira una team coach kwa upande wa KMKM Ame Msimu Khamis. Toa pasi tamu kwa Nyakarungu. Kwa nafasi kushirikia mlinda mlango bado. Mwamuzi anafunika. Koja penalty anaambiwa mchezaji wa timu ya, angalia hiyo ilipigwa Tosam Beto kaenda ku mgonga Mohamed Mosi.
Sefu unakuwa uko nyuma kama kawaida.
Sasa ni vita kati ya Nasor Abdallah na Juma Said Nessa. Juma Said Nessa fundi wa mpira, kiungo ambaye ana mguu wa tope, napiga mkojo wa penalty ambao umekwenda katika kichochoro ambacho
Goli la kwanza la Malindi limefungwa kwa mkwaju wa penalti na mchezaji aliyevalia jezi nambari 29 Juma Khamis Bakari.
kuku anataga mayai. Namwambia mlinda mlango Nasor Abdallah, sitaki uizuie hii penalty, na ameshindwa kuzuia. 1-0. Angalia hiyo penalty tamu kweli kweli. 1-0. Malindi 1, KMKM 0. Hassan Chuma Mbungi. Lupe tosha mlinda mlango, kaa vizuri katika nafasi. Alijikunjua ile tatu sisi Lupe na kwenda kuchonga kona hiyo kwa nafasi. Abdurrahman Othman Chinga naiandikia bao la kusawazisha timu ya KMKM, anapiga kichwa ambacho kinakuwa mfano wa bomu ambalo linaripua.
KMKM wanasawazisha goli limefungwa na mchezaji
Linda mlango Sheikh Abdallah, mimi ni mwanajeshi na kuonyesha kazi yangu.
Rahman Othman.
Unaponiwekea nafasi basi kama umeniwekea nyani huku nikiwa na nyundo, mimi napiga nyani nyundo ya kichwa.
Goli la penalti limefungwa na mchezaji
1-1. Punguza punguza, tupa mpira bado nafasi. Chinga anatoa pasi nzuri kwa Optatus. Nosha mlinda mlango, nafasi. Kaa vizuri Abdallah Dennis. Kazi nzuri kweli kweli inayofanywa na mlinda mlango. Apewe nini? Pasi tamu kweli kweli ya Hamis Abdallah Chinga. Angalia Ibrahim alitoa pasi. Kitu moja tunang'ang'aniwa na sakama bao katika nafasi. Ndosha. Komanje Sandale, Komanje. Haya. Eko juju. Lupe. Bado katika nafasi Lupe na kaa vizuri mlinda mlango. Kona. Lentu Haji Juma. Nachongwa nafasi. Rotation ya team. Tupa mpira Nesta sasa. Nesta toka mpira nje. Midaka mlinda mlango Grayson Gerard anauachia mpira kwa Salum Bauno. Neka cross ya chini chini kwa nafasi. Anauachia kwa Mbungi. Mbungi anapiga mpira mrefu kwa Bauno. Tuliza mpira. Isaka Konga. Injini ya timu imekwenda fanya kazi vizuri. KM ipo chini. Msati na Baka. Msati na wachia mpira juu juu.
Kwa kurusha mipira mirefu, rusha juu juu, rusha kwa katikati, rusha bado katika nafasi. Komanje Sandale, Komanje, Komanje Sandale, Komanje anakwenda kusujudu hapa baada ya kupiga mkwaju mkali ambao ameshindwa kuzuia Nasor Abdallah na akakosa na kutojua nini cha kufanya. Bao la pili, Malindi 2. Angalia hiyo, pigwa mpira wa dhambo chini chini, Komanje Sandale Komanje kaunganisha mpira, achia kwa Pota na tupo kwa Nesta tena, naingia Nesta, punguza nafasi, Nesta anapiga krosi kida kwa na macho, krosi na toka nje na pindua mtu, piga koma ile saka na uchopu juu juu, lakini ameshatokea mlinda mlango na Carson Chum. Jaba tena piga mpira juu juu, pasi lakini kwa kubwa, pasi upande wa timu ya Malindi. Dakika mbili za nyongeza baada ya kumalizika dakika 45. Tuangalie sasa dakika hizi mbili, nani ambaye zitampatia faida? Chinga nafasi, kuingiza mpira vizuri kabisa na fanya makosa na Komanje Sandale Komanje. Musa anazungumza na Komanje Sandale na Chinga nafasi, Babui tishia anapiga mpira juu juu, anachongwa niko kati, dakika mzuri mlinda mlango Sheikh Abdallah Sati nafasi, Sati bado punguza, iteka kati, cross chini chini katika nafasi, kuna mtu kule, kipega kinapigwa. Malindi akiwa na uongozi mabao mawili, KMKM akiwa na bao lake moja. Sasa tusubiri basi mbungi hii kwa kipindi cha pili, kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Ni wewe tu kubaki katika runinga yako. Walioanza mpira ni timu ya Malindi na wameshatupa mpungi anayochea kwa Optatus Lupe, piga cross ya juu juu katika nafasi, Bauno anampindua mtu lakini anakataa kwa Samir, anaangalia katikati na mwaga maji, rusha juu juu sana, Babui anafanya makosa na Nesta alikuwa la kuangalia tu. Chinga piga mpira mkubwa juu juu, Bauno kimbiza, naingiza na mabao, anaiko juu juu katika nafasi, piga kichwa, bao la pili, bao la pili, wanasawazisha hapa timu ya KMKM baada ya kwa chuzi ndizi huu na jaba huyu na uomba radhi hapa. Ibrahim Abdalla anafanya kazi nzuri kweli kweli ya kusawazisha hapa mpira wa kutenga, anaifanyia kazi vizuri kweli kweli. Kwa nafasi Pota na wacha mpira kwa Msati, Msati toa pasi, kita kwa pasi ovyo. Msati alikuwa ni yetu na mlinda mlango, tuga mpira juu juu, piga kichwa katika nafasi na kama mlinda mlango injini ya timu anapiga mpira mrefu kwa Ahmed Beto, anaweka katikati katika nafasi, kuna mtu katikati, naondoshwa chini. Rashid Suleiman, nafasi Chinga Optatus, piga mpira juu juu. Sabiri haya anapiga mpira juu juu katika nafasi, Tokea mlinda mlango Sheikh Abdallah anampindua mtu. Bado eka cross katikati, kwa nafasi Bauno shindwa kutumia nafasi ile.
Yake inachukuliwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 14 Mufliki Muhibwa.
Badiliko ya kwanza kwa upande wa timu ya katikati, Isaka Babui.
Mchezaji aliyevalia jezi nambari 20
Malindi anachukuliwa na Babui na ucheko wa Grayson Gerard. Ala kuingia amekwenda kufanya makosa. Sati Pota napiga pasi juu juu kwa Ismail Mcha. Ismail Mcha anampindua mtu. Nafasi Ismail nagonga, lakini unakwenda nje, unakuwa ni kona ile. So mimi nataka twende tukafanye msako kwa kuua nyani. Grayson Gerard fundo mpira. Nesta mechi la fundi namuona Adam Edo. Mpira dhabu Baka gonga ile Mesela fika mlinda mlango kula Mesela ile timu ya KM hapa Noche kwa Jaba.
nambari 10 anatoka Isaka.
Jaba anaika juu juu kwa nafasi Bauno nafanya nini? Shida kutumia nafasi ile Adam Edo babatiza. Wachezaji wa timu ya Malindi wapo chini hapa. Mwanamama kakaa maridadi kweli kweli. Rashid anatolewa nje hapa. Kwa unaenda kuna kuchongwa na Adam Edo, nafasi ondosha juu juu. Mashabiki wa angalia faulu wa hatari hii kati ya Ismail Mcha kwenda kugongwa ile. JKU pia namuona Hamis Musa Rais na mabadiliko yanafanyika kwa upande wa timu ya Abdurrahman Juma.
KM amefanya mabadiliko, ametoka mchezaji aliyevalia jezi nambari 20.
Nafasi mlinzi wa kulia Grayson Gerard tembea tembea, punguza. Grayson Gerard anapiga juu juu kwenda mpira nje, na Grayson Gerard amekuwa akifanya kazi chafu. Tuangalie tazama matunda au vipi, na yuko katikati kwa nafasi, piga kichwa, bado mrusha juu juu. Grayson Gerard napigwa kabzuri, mlinda mlango nausha mpira kwa Baby, nafanyia makosa Salum Akida. Bauno amesha kula kadi ya njano kuonywa. Bauno sasa punguza punguza, bado nakula kadi ya pili Bauno, na anapewa red card hapa baada ya kwenda kufanya makosa, na amekuwa akifanya makosa mara kwa mara. Sasa ameadhibiwa kwa kadi nyekundu Bauno. Amekuwa na kiwango kizuri kweli kweli kwa mchezo wa leo, lakini ndivyo hivyo tena, ameishia kula kadi nyekundu dakika za nyongeza, dakika ni makusudi hapa, na kipenga kinapigwa
Dakika 90 za mchezo, dakika 78 PBZ Malindi dhidi ya KMKM dakika.
na Mfaume Ali Nasor kuashiria kumalizika kwa dakika 90 za mchezo huu. Mimi Ahmed Mohamed, KMKM 2 Malindi 2. Tukutane basi wakati ujao kwa mwendelezo ligi kuu visiwani Zanzibar.